Eti ngwinji atambe, atambie kitu gani? Atambie kitu gani? Eti naye ajigambe, ajigambe ana nini? Hata ajiremberembe, ngwinji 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 amtake nani? Ngwinji we usijitie kundini.
Kazi yako ufisadi, jeuri ngebe na nongwa, baraka ya ukaidi, ukali kama embe ngwangwa, vituko vya makusudi, si bure we umerogwa, badala ya soda baridi ama juisi ya chungwa, ushamba umekuzidi, andazi wanywi togwa.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu kwamba napata tabu, hali yangu maghamumu, na maradhi yameniswibu. Ewe njiwa, ewe njiwa, kwa yule. Msikose siku hiyo, itakuwa nzuri sana. Asanteni sana.
Habari za asubuhi. Nashukuru sana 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 kwa kuitikia wito wenu kwa ajili ya hili ambalo tumekuja kuwaitia siku ya leo. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kila kitu. Haya, naomba kijambo chetu tukitumbue rasmi. Mboni Masimba, mkurugenzi wa kampuni ya Chocolate Princess Limited, ambao ndio waandaaji wa kipindi cha Mboni Show. Tunakuaga tuna vitu vingi, maanake mkimwona Bi Hadija hapa mnajua, mshazoea, mnamuona kwenye majambo yangu mengi. Sasa leo tumeongezeka kidogo na wengine wamepata udhuru. Tunakuja na kitu kinaitwa Vya Kale Dhahabu Festival, kama ambavyo bana yetu inajielezea. Vya Kale Dhahabu Festival, hili ni tamasha ambalo nakuja nalo mimi Mboni Masimba pamoja na kampuni yangu. Tamasha hili ni taarab, lakini taarabu ile asilia. Ndio maana tukasema Vya Kale Dhahabu. Katika kusherehekea miaka 60 ya uhuru wetu Tanzania, tarehe 10 mwezi wa 12 2021, sisi tunakuja na Vya Kale Dhahabu Festival. Takuwa ni burudani ya kutosha, tutakuwa tuna mambo mengi. Kwa hiyo muendelee tu kutusikiliza na kutufollow kwenye account zetu za Instagram na kupitia Clouds Media ambao wao ndio media partner ambao watakuwa wanarusha matangazo kwa ajili ya hii event. Vya Kale Dhahabu Festival itakuwa ni event ya kila mwaka, Mungu akitupa uhai, kila Disemba tukiwa tunaongeza mwaka mmoja wa uhuru wetu, basi na sisi tunakuja na vitu vyetu. Niko na mama zangu, tutakuwa tuna burudani ya kutosha sana. Siku hiyo kutakuwa kuna vitu vingi. Tutakuwa tunawaenzi wale wa kongwe wa muziki wa taarab, nikimzungumzia marehemu Issa Matona, Bi Kidude, Bi Shakira, Nasma Hamisi Kidogo, Leila Hatib na kipenzi changu Omari Kopa. Kwa hiyo imagine tu huu usiku nikikutajia tu tunawaenzi hao watu utakuwaje? Kwa hiyo naomba tu watu wote jamani, mjue kiingilio kitakuwa ni 50,000, chakula pamoja na vinywaji baridi. Nikisema vinywaji baridi mnajua ni maji, juice, nini. Mpango mzima Coca-Cola ndio watafanya mambo yao. Na bila kusahau yale mambo yetu magumu magumu, hard liquors, sijui nini, tutakuwa na HQ, headquarter liquor, wao watakuwa wamesimamia mpango mzima kwenye hilo swala. Kwa hiyo siku hiyo burudani zitakuwa za kutosha, vyakula, najua kuna vile vitu vyetu vya mwambao, supu ya pweza itakuwepo, urojo kidogo. Yaani sitaki kuwapa vitu vyote, lakini kutakuwa kuna mambo mazuri sana sana siku hiyo. Kabla sijawakaribisha ambao Na kuwaambia ambao watatumbuiza siku hiyo. Naomba tu niwaambie wanaume siku hiyo mavazi jamani, unajua tena mambo ya pwani sio tena unakuja kwenye taarabu umevaa koti joni. Siku hiyo uvai koti, unavaa zako kanzu yake moja na kikoti chako na hayo yote au msuli kidogo, yani mambo fulani laini laini, sio magumu. Na hayo yote jamani yanasimamiwa na Kanzu Land. Kwa hiyo ukijiona unataka kitu chako Kanzu Land, nenda pale Magomeni Mapipa, watakumalizia shida zako zote. Na siku hiyo wapiga vyombo wetu wale wa kiume wote wanavalishwa na Kanzu Land, kuanzia kanzu, sijui kitambaa. Sasa hebu fikiria huo usiku utakuwaje kama Kanzu Land ndio wanasimamia wale wapiga vyombo wote wa kiume. Kwa hiyo naomba msikose sana. Na pia kwa wanawake siku hiyo ni mambo kama una lesi yako moja, unashona bubu lako, kiatu chako kirefu, na haya mambo yote pia kwa wale wanawake ambao watakuwa ndio waitikiaji siku hiyo yatakuwa yanasimamiwa na Munira Lace Fabric Store. Kwa hiyo utaona tu wadada wamevaa lesi nzuri, wamependeza. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuja siku hiyo basi watafute Munira Lace Fabric Store kwa ajili ya mambo mazuri, na kwa wanaume basi ni Kanzu Land. Siku hiyo bwana nitakuwa na mama yangu Malkia. Unajua huwezi kufanya shughuli kama ile. Malkia atatupa vitu vyake, nyimbo yangu pendwa Ngwinji, yani kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakuwa na Bi Khadija Omar Kopa, nitakuwa na mama yangu Bi Hafua, anakuambia mume anataka malezi, kwa hiyo siku hiyo mje. Nitakuwa na mama yangu Bi Patricia Hilal, mama hazeeki, yani ngari ngari, ana heels hapo mwenyewe, sijui siku hiyo itakuwaje. Bila kumsahau somo yangu Sabah Salum Muchacho, tutakuwa naye siku hiyo, leo ana udhuru. Kaka yangu Mzee Yusuf naye ana udhuru, lakini siku hiyo tutakuwa naye na mtaona matangazo. Na pia tutakuwa na Abduli Misambano, tutakuwa na Ali Star, tutakuwa na Hadija Yusuf. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani ya kutosha sana sana. Kwa hiyo naomba jamani tuwe pamoja kama ambavyo mmelipokea hili leo na kupeleka habari, basi na kwenye event na watarajia sana. Nashukuru sana wadhamini wetu ambao mpaka sasa hivi tuko nao, japokuwa wengine mnakaribishwa na wengine wanakuja. Asante sana NIC, National Insurance Corporation, kwa sababu wao wanatulinda, wanalinda majengo yetu, magari yetu, na wakasema hapana, hili tamasha ni kubwa, kwa hiyo lazima Mboni tukuunge mkono. Asante NIC, asante Coca-Cola. Naona tumelindwa hapa nyuma, huu ulinzi wa kutosha kabisa kutoka K4S Security, tukiwa na manager mkurugenzi mwenyewe hapa atakuja kuzungumza. Asante sana Clouds Media, asante sana Kanzuland, asante sana Munila Lace Fabric, bila kusahau HQ Liquors kwa ajili ya yale mambo yetu. Naomba sasa niwakaribishe mama zangu na wao at least mjue watakuwepo. Mama zangu karibuni. Mboni na mama zake.
Mwanamtamamiri katika waimbaji wa zamani ambao wametangulia hata kabla yetu.
Okay, tutamweka.
Mwanamtamamiri
Ya mjukuu wake atakuja kuimba
atakuja na Miraji
yule.
Mimi sihitaji kusema mambo mengi, nadhani watu wote wananifahamu kama mimi ni mwimbaji wa taarabu na nimeanza siku nyingi. Na ni mwimbaji ambaye nimeanza kuimba kikundi cha muziki asili Zanzibar Culture Musical Club. Kwa hiyo sina hata la kusema, nitakuwepo siku hiyo na tutakuwa na Mboni bega kwa bega na waimbaji wenzangu. Kwa hiyo siku hiyo mimi nitaimba nyimbo zangu zile za asili nilizotoka nazo kwetu Culture Musical Club. Ingawa na nyimbo yangu ya zamani Ngwinji ilikuwa huku, lakini nilipokuwa Zanzibar nilikuwa na Kadandie, Wahoi, Daktari, Huizimi zitakuwepo siku hiyo. Tutaburudisha, na mkitaka baadaye tutaweza kuwapiga piga na chapuo chapuo baadaye, chapuo zitakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo karibuni sana, nadhani siku hiyo itakuwa ni siku nzuri, siku adhimu, tunaonesha taarabu na ustaarabu wake.
Nadhani watakaokuja watafurahi kuanzia mavazi, chakula na sisi waimbaji wenyewe tutakuwa tuko vizuri. Karibuni sana, tunamuunga mkono na tunamuunga mkono ndugu yetu Mboni, mtoto wetu, na ili jambo nadhani tutakuwa litaendelea.
Inshallah.
Siku hiyo itakuwa sio mwisho. Natamani liendelee na zaidi na zaidi na zaidi. Karibuni sana, tunawakaribisha. Msikose, Mungu akituweka hai siku hiyo mambo yatakuwa moto moto.
Kibwagizo.
Kibwagizo. Eti ngwinji atambe, atambie kitu gani? Atambie kitu gani? Eti naye ajigambe, ajigambe ana nini? Hata ajiremberembe, ngwinji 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 amtake nani? Ngwinji we usijitie kundini. Mangwinji siku atakuwepo.
Sadakta, sadakta. Mambo ya kihalati tu siku hiyo. Haya, pia
Yafua. Inuka ndugu yangu.
Habari zenu waandishi. Nafikiria wote hapa mniamkia, hakuna hata mkubwa hapa. Wengine wajukuu, wengine watoto. Salamu alaikum watu wote. Nafikiri siku hiyo mambo yatakuwa mazuri. Mimi nilokuweko hapa naitwa Bi Afua Suleiman, ukipenda kwa raha zako. Wengine walikuwa hawajazaliwa, B52 silaha maangamizi, lakini muda mrefu kidogo najua tena maisha. Imelda anacheka ananifahamu. Sasa siku hiyo mambo yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa right kabisa. Waimbaji wa zamani ndio kama hivyo mnavyotuona, kina Bi Hadija hapo, kina Patricia Hilary, kuna mwanamtama Amiri hapa atakuwepo ingawa hayupo, kina Sabaha, watu wote tutakuwepo, mtapata burudani tulivu, na tunawaambia karibuni sana, vyakula vingi, mambo yatakuwa malish. Sina mengi ya kusema, karibuni sana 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 sana.
Kibwagizo. Wasije wakasema
Bimboni.
Nyimbo gani jamani? Haya, tulijue jiji.
Kazi yako ufisadi, jeuri ngebe na nongwa, baraka ya ukaidi, ukali kama embe ngwangwa, vituko vya makusudi, si bure we umerogwa, badala ya soda baridi ama juisi ya chungwa, ushamba umekuzidi, andazi wanywi togwa. Nafikiri inatosha.
Long time.
Haya, kumekucha. Habari zenu? Mmeona hili jopo la kina mama, siku hiyo kutawaka moto pale mlimani. Na wakaribisheni sana. Mimi naitwa Bi Patricia Hilary, maarufu kwa nyimbo inaitwa Njiwa Peleka Salamu. Nyote mlikuwa hamjazaliwa nyie. Kweli uongo?
Kweli.
Kwa hiyo mimi niwaombe siku hiyo, kiukweli patakuwa pazuri pale kwenye ile sehemu, vyakula vitakuwa vingi vya asili, waimbaji wote ambao wameandaliwa ni wale wote wakali wa hii nchi. Kwa hiyo pale kila mmoja ataburudika, kuanzia mavazi yetu, tabasamu zetu, uimbaji wetu, kila mmoja atapenda. Mimi nawakaribisha wote jamani, Mlimani City sio mbali, kila mmoja asogee aone alichokiandaa Mboni. Huyu ni Mboni Masimba kweli, ndio kaleta hili na kampuni yake. Tumuunge mkono mtoto wetu. Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu kwamba napata tabu, hali yangu mahamumu, na maradhi yameniswibu. Ewe njiwa, ewe njiwa,
Peleka salamu
kwa yule.
alitajibu.
Msikose siku hiyo, itakuwa nzuri sana. Asanteni sana. Shukrani.
Haya, Hili jambo ili kila mtu afahamu. Watu wengi wananijua, kwa hiyo kama kuna mtu ana chochote nadhani atanipata kwa urahisi, atampata Mama Hadija, wote hawa wanajulikana, kwa hiyo nafasi ipo kwa ajili yao.
Halina maswali li jambo.
Anaimba nyimbo za
Mape anaimba, Mape ataimba Mape.
Mshaishiwa, mnalazimishana.